Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika nchi ya Kongo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo ikumbukwe timu hizi zote mbili zinatokea katika kundi D. Katika mchezo huo tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika kipindi cha kwanza waliweza kupambana kweli kweli dhidi ya TP Mazembe, na kipindi cha pili wakaweza kupambana kweli kweli dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Mazembe. Hakika kocha Nabi anastahili pongezi na sifa kubwa kwa jinsi ambavyo kikosi cha Yanga kwa sasa kinacheza. Ukiangalia kila mchezaji ambaye anapewa nafasi basi anajituma kweli kweli. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeyapenda matokeo ya Yanga siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe na jinsi ambavyo wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kucheza na kujituma uwanjani, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako, kwa mchezaji wa Yanga nani anastahili kuwa man of the match siku ya leo. Ifahamike mara baada ya Yanga kupata matokeo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Mazembe, basi Yanga moja kwa moja wameweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga kwa sasa wanasubiria kuona ile draw ikienda kuchezeshwa, basi watakwenda kukutana na nani katika hatua ya robo fainali. Kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambacho kimeweza kufanikiwa siku ya leo kuanza, golini alianza Metacha Mnata, huku namba 2 akianza Dickson Job, namba 3 ni Joyce Lomalisa, huku namba 4 akianza Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 5 ni Ibrahim Bacca. Lakini kwa upande wa namba 6 ameanza Yannick Bangala, namba 7 ni Jesus Ducapel Moloko, namba 8 ni Salumu Abubakar Shua Boy, 9 ni Fiston Kalala Mayele, 10 Mudathir Yahya, 11 ni Kennedy Musonda. Na kwa upande wa wachezaji wa akiba ambao Yanga waliweza kuanza nao, basi waliweza kuanza na Eric Jora, Kibwana Shomari, Juma Shabani, Mamadou Doumbia, Zawadi Mauya, Faridi Musa Maliki, Dennis Nkane, Tuisila Kisinda na Clement Mzize. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho siku ya leo kilifanikiwa kuanza na wameweza kupambana kweli kweli siku ya leo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Kama ni mdau wa Yanga, neno la comments ka comments kwa upande wako matokeo hayo umeyapokea vipi? Asante, bye bye.